Kila mtu ni kweli atachanganyikiwa kwa wakati wake na atavurugwa kwa mipango yake. Kwa hiyo yeye Kolo atachanganyikiwa na atavurugwa kivyake, acha na mimi nivurugwe kivyangu. Vurugwa wewe na mimi nivurugwe kivyangu, lakini wote tukavurugane tarehe 8. Kila mtu akachanganyikiwa kivyake, tutakutana hiyo tarehe 8 ndio tukavurugwe vizuri. Na ninafurahi ninavyoona hivi haya mipango inakwenda hivi, mambo yanakwenda hivi. Tarehe 8 tukikutana pale ndio nawaambia kabisa, hey, tukiwafurumusha ndio watachanganyikiwa zaidi. Hivyo wanavyotuona sisi wanafurahi, nakwambia, wanavyotamba mimi nakwambia, naamka tu nakutana na Mandala anafurahi. Hey, gusa chia, twende sijui Brazil Daddy. Sawa, gusa chia. Hey, kwa kwangu mimi naona kila kitu kitakwenda vizuri tarehe 8.
Wanasema mnatafuta sababu ya kutokea tarehe 8.
Tunatafuta sababu?
Ya kutokea tarehe 8.
Hiyo sio sababu.
Hana muda mwingi.
Hapana, kocha wetu sisi ambaye ameondoka, German Machine, ni kocha ambaye Dar es Salaam Young Africans kama chuo tumemtengeneza kwa muda mfupi, watu wamechukua mali, wameondoka nayo. Kwa kama mmeamua kuchukua mali chukueni, lakini na imani na kocha ambaye viongozi watakuwa wamemleta, viongozi ambao wameona kuna jicho letu lingine pale Singida, wamekamata wameleta hapo hapo kwenye mtulinga hapo.
Hapo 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 hapo. Bwana Singida, umeona taarifa yao Kizinga?
Ile taarifa yule admini alikuwa kasinzia, yule alikuwa hana taarifa.
Na kusikitishwa.
Yule admini kwanza simu yake, taarifa nilizokuwa nazo, simu yake ilikuwa haina chaji. Umeelewa bwana?
Nini wa Singida?
Admini wa Singida simu yake ilikuwa haina chaji. Halafu alikuwa ofu kuingia kazini. Kwa hiyo mpaka anakuja kushtuka, anapata amekuta message inasema bana Yanga wamemtangaza kocha wetu. Pale pale yeye haraka haraka kaingia haraka haraka bila kupitia kwa viongozi wake, wakamwambia kwamba bana tayari tumeshafanya mazungumzo na Dar es Salaam Young Africans, kocha wetu atakuwa wa kwao. Hajafikia wakati huo wa kwenda kugusa huku, anakimbilia kwenda kutoa taarifa. Kwa hiyo amekwenda kutoa taarifa ambayo hajaipitia huku viongozi wanasema nini. Admini alikuwa kalala yule.
Wanasema Singida is a branch of science.
Singida sawa, acha tuishi humo humo.
Is a branch of science.
Kama ni branch acha tuishi humo humo. Lakini kaa ukijua katika hii nchi kuna mabranchi wengi.
Wa Yanga.
Sio wa Yanga. Hata ndugu zetu, kwani wale waliocheza nao ile nyuki ile. Nyuki unamkumbatia, unampiga busu, unamchumu nyuki huyo.
Kwa hiyo ile ni nini?
Yule sio yule, mimi nasema nyuki wa kichawi. Nyuki wa kichawi unaweza ukamkumbatia, ukampiga busu, ukamfanya chochote. Kwa hiyo yule mwanamama yale na timu yake kama nyuki wa kichawi kwa Simba tu. Wanashika wanafanya wanavyotaka wao. Wewe kama nyuki kweli, kwani usimng'ate Simba? Umetung'ata mimi na Azam, sasa mimi na Azam Simba anatushinda nini yule?
Kwani lazima wang'ate wote?
Hawang'ate ndio. Lakini tunaona, wewe nataka nikuulize, benchi la ufundi la Tabora wanafungwa goli, unawaona wamekaa kama mbuzi wa yatima, muda wote wako hivi wamejishika hivi. Basi hata ulalamike hata kidogo, hizi hazipo hizi. Wametulia tuli. Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo waonyeshe. Si mmekubali vikao, si mmekaa, basi sawa. Na sisi tunasema mtani tamba tamba unakotamba, lakini utakapofika kwenye mikono yetu ndio utakuwa mwisho wako wa kutamba. Na niwaambie wana Yanga, usikubali kusikia mtu anakuvuruga kukwambia gusa achia twende Belouizdad au gusa achia amerudi Ujerumani. Ile gusa achia sio yake. Yule German machine, bwana, ile gusa achia sio ya kwake. Ile gusa achia ya Ally Kamwe ile. Tunayo, tunatamba nayo, tunaishi nayo. Gusa achia ile imezaliwa kwa Ali ile bwana wewe. Ile ipo Yanga sana. Labda aondoke Ali, akiondoka anaondoka nayo. Lakini yule kocha yule gusa achia sio yake ile. Ile ya kwetu sisi.
Mmempokonya.
Ile kapewa maarifa. Unajua Ally Kamwe ni kocha yule. Ana leseni ya ukocha, ni mchambuzi. Kwa hiyo alileta gusa achia, ile ni ya kwake, kumuongezea kitu yule bwana. Na ile imemsaidia German Machine. Moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya yeye wamuone nchi zingine ni kwa sababu ya kuongezewa maarifa pale na Ally Kamwe. Ndio maana tunasema Dar es Salaam Young Africans ni chuo. Ya. Kwa hiyo maneno ya Ally Kamwe gusa achia twende kwao, mzee kaishika. Kwani alikuja na plani hiyo? Yeye alikuwa na plani zake, Ali akamuongezea kitu kama professional mpira, na yeye ana leseni zake za ukocha, kamuongezea vitu pale. Bana Ali kama
Wanasema sasa hivi wanasikia milio, wanasikia miluzi, ni vilio.
wanasikia milio ya nini? Hivyo vilio wanavisikia wapi?
Juu mshusheni mgongoni, mshusheni mgongoni, sijui.
Hao shida ni kwamba, ngoja nikwambie. Hiyo tutamshusha. Na leo tunakwenda na mabango ambayo tunawaambia kabisa, mshusheni koro mgongoni tufike salama. Mshusheni koro mgongoni Ligi yetu ifike salama.
Asiposhushwa
Asiposhushwa ligi yetu sio safi na salama. Asiposhushwa ligi yetu haiko safi na salama. Ya Kolo Belouizdad, shusheni, simbebe, mwache mtu akachukua ubingwa kwa uwezo wake.
kolo.
Kwa nini unatumia nafasi hiyo? Kwa nini una... Mimi nikwambie kitu kimoja, nimeshangazwa sana kuona kuna upande marefali wako huku, marefali wa huku hawaendi huku, wa huku wako huku. Maana yake nini? Wewe umeona wapi? Hata Ulaya hakuna. Refali atakayezunguka anatembea kama cheni. Leo anachezesha Man U na Leicester City, kesho atachezesha Liverpool na Arsenal, kesho kutwa atachezesha hivi. Yaani wamegawanyika. Wewe wa Simba wa Simba, Yanga wa Yanga. Nani kakwambia? Mnatuvuruga nyinyi. Namtafutia mtu achukue ubingwa. Kwa sababu gani? Ana uwezo gani? Yaani Ateba hajachukua kiatu cha ufungaji bora. Mnamjazia penalti ko. Achukue penalti, achukue kiatu.
Kuna mtu alisema Ateba mmoja ni dude 20.
Huyo aliyesema hivyo na yeye tumuulize, yeye na mtu mwingine yeye ni wangapi? Naye tumuulize. Sababu mimi ninachokiamini Clement Mzize, na ndio maana pale Dar es Salaam Young Africans mpiga penalti ni mmoja, mfungaji ni watu tofauti tofauti. Ndio maana unamuona Clement Mzize ana magoli 7 sawa na Ateba, sawa na Charles Ahoua, lakini hana penalti hata moja. Wewe uogopi?
Wewe uogopi kocha anaondoka hata mtu hajamaliza darasa la kwanza.
Kocha anaondoka.
Mtu hajamaliza darasa la kwanza.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Wapo watu ambao tayari wanaweza wakawa wameshajali uelewa na akili. Unaweza ukaingia chuo, ukifika pale chuo, ukifanyika mtihani wa awali, wewe ukapata alama nyingi kuliko wale uliowakuta wanasoma muda mrefu. Ukajikuta wewe una uelewa mkubwa zaidi. Kwa hiyo German Machine ni kocha ambaye alikuwa darasani. Kwetu sisi yuko chuo na amekuwa na uelewa mkubwa sana. Na ndio maana narudi pale pale, miongoni mwa watu ambao wamempa maarifa makubwa na Ally Kamwe yumo, kwa kumpa ile gusa achia twende kwao, imemletea mafanikio.
Bwana kocha mliyemchukua kwa maana ya Maulid Hamdi, wasifu wake ni mkubwa kweli kweli.
Haya.
Ukiangalia amefundisha ya RS Berkane, USM Alger, toa ubingwa wa Algeria, cheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnajivunia kiasi gani?
Na ndio maana napenda kuambia wanayanga, moja kati ya vitu ambavyo tumejaliwa kuwa navyo ni kuwa na uongozi uliokuwa bora. Chini ya Engineer Hersi na jopo lote la viongozi na wazee wetu wote ambao ni walezi wa timu yetu. Mimi kiukweli na enjoy na ninafurahi na ninaamini bado niko kwenye msimamo wa furaha yangu kwamba nitavuka salama katika ubingwa huu na nitauchukua. Kwa sababu nina viongozi waliokuwa bora na timamu, viongozi ambao wako wanafanya kazi kwa lengo la afya zetu ziimarike, watu wa Yanga. Wewe unachukua, umemwacha German Machine. German Machine kapata mtu huko, katoa hela nyingi kaondoka, haya amekuja kupatikana kifaa ambacho CV zake dunia nzima. Kocha huyo hapo. Kuna watu walimleta kocha hapa kamfunga National, alikaa siku ngapi? Yaani ni heri sisi wana Yanga makocha wetu wanaondoka kwa sababu ya. Lakini wale wenzetu makocha wao wanaondoka kwa kushenyentwa. Kwa kufanyaje? Kwa kushenyentwa. Alikuja hapa kocha Robertinho akifunga goli tu, kama usipofunga mlango utamkuta nje kule. Akachezea kono la nyani. Asubuhi tu mabegi yake yako airport, Terminal 3 kule. Ametulia, baba ondoka, hatukutaki. Tatu akupa siku tatu. Usipoondoka wewe tutakuja kukutia kwenye guta huko. Akaondoka. Lakini wakaleta wakaona ngoja tulete Dude. Dude ambalo limechukua ubingwa mkubwa katika Afrika. Amempiga National Ahli akachukua ubingwa. Wakaleta Dude yule hapo Benchikha na kipara chake. Hao wamemleta. Kakutana na Balala Singida kule mpaka kapelo yake kaacha kule. Wao kupata taarifa kama Benchikha aliacha ule uwanja wa Liti kule kama ameacha kofia kule.
Tumia ujumbe Mandala. Ifa kwa
Asemaje? Sisi hapa huu mwaka sisi tunaruka nao, watake wasitake, sisi ndio tutakuwa mabingwa. Watake wasitake, lazima wa drop. Alafu kuna kitu mkijue, unajua tunaweza tukaongea, kuna muda tukaongea mpira, alafu na muda kuna jicho la tatu, ukiangalia kuna kitu utakigundua. Hawa kafu hawana nia nzuri sina mpira wetu. Kafu nani aliyesema kafu? Waarabu hawana nia nzuri na mpira wetu sisi Tanzania. Unajua sisi ligi yetu kuwa ya 4 Afrika, Waarabu hawakupendezwa nacho. Alafu Waarabu wanaaminigi kwamba mpira wao ndo wanautawala kuliko sisi. Kwa Kwa hiyo wanatumia mbinu nyingi kwa ajili ya kutokomeza si mpira wetu. Kwa hiyo wanatokomeza mpira wetu, wanadili na hivi vilabu vikubwa wanaofanya mpira uwe mkubwa Tanzania, kubomoa. Uzuri wetu sisi Simba, viongozi wetu wana IQ kubwa na wana elimu kubwa sasa hivi. Unajua Simba ukimtaka mchezaji ambaye tunamtegemezi naye, ukimtangazia ofa tunamuongezea ofa zaidi. Kibu Denis alitakiwa tukamwekea hela nyingi zaidi.
Na wanamtaka sasa hivi.
Tukamwekea tena hela, aondoki. Kibu aondoki.
Hao waliomchukua na nili Uramovic wanamtaka.
Kibu aondoki. Nisikilize mimi. Kibu aondoki. Malengo yetu sisi kuifikisha Simba fainali ya shirikisho. Na malengo yetu sisi kutawala mpira wa Afrika ndani ya miaka 30. Kwa hiyo wachezaji wazuri kama Kibu Denis hatuwezi kuwauza. Sisi wenyewe tuna shida na wachezaji kama kina Kibu Denis afu tumuuze Kibu.
Yanga
Tunamtafuta Kibu namba 3 na namba 2 mwingine aje Simba afu tumuuze Kibu. Watoto wangu wanalia njaa ni kugewe ugali.
wanasema ubaya ubwela umeanza kumuingia mtani.
Ubaya ubora huu, the bad is back, unstoppable ndo hii ishamfikia. Sema muingia imepiga hodi Jangwani, yani ubaya ubwela umepiga hodi Jangwani. Hodi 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 hodi, ubaya ubwela ushafika. Yanga hii unaiona imepoteza mvuto. Yanga haina mvuto. Kadri siku zinavyozidi kwenda mashabiki watazidi kuvunjika moyo na kuanza kuacha kwenda viwanjani. Leo hii Yanga inacheza, engineer umuoni jukwani.
Ana majukumu Yanga.
Ndio kitu tunachokitaka sisi. Sisi tunataka nini? Yaani sisi tupo radhi engineer kama rais wa Marekani. Sisi hapa. Ili ubaya ubwela utimie, tupo radhi engineer akaongoze Marekani awe rais kule. Sisi furaha kwetu sisi. Tusimuone kwenye jukwaa pale. Basi sisi tumefurahi. Sisi ni furaha tu muda wote. Sisi muda wote tunahitaji furaha. Ili furaha yetu ikamilike, Simba ashinde, Yanga haribu. Package ya furaha ndio inatimia.
Bwana kocha la Yanga, wachezaji inasemekana ndio sababu.
Wachezaji Yanga wachezaji wameomba, wameandika barua ya kuachana na Yanga. Wachezaji wamechoshwa na manyanyaso ya kocha. Kocha mnyanyasaji, na ana rekodi hiyo toka alipotoka. Kocha ni mnyanyasaji, ananyanyasa wachezaji. Chama kaandika barua, Aziz Ki kaandika barua, Pacome kaandika barua, wote wameandika barua za kuondoka. Kocha sio mtu mzuri, kocha ni mnyanyasaji. Kwa hiyo Yanga wakakaa chini wakaona wachukue maamuzi sahihi ya kumfukuza kocha. Ila kwenye jamii wametuletea propaganda kwamba yule kocha ameuzwa, lakini sio kitu cha kweli. Na kama unataka uamini, nakupa siku mbili hizi, kama utamuona yule kocha anatambulishwa huko, mimi nakupa hela. Kocha hawezi kutambulishwa kule.
Kwa shilingi ngapi?
Na kocha atatambulishwa, na kocha atakuja kutoa ukweli. Atatoka hadharani hivi, atakuja kuongea ukweli. Kocha atakuja kuongea ukweli kutoka moyoni mwake kilichomtokea. Sio kitu kizuri.
Wanafukuzwa.
Kocha kaondoka, Yanga ina drop. Simba tunajenga kikosi, Yanga inabomoka kikosi. Tafsiri hiyo, Simba tunajenga kikosi, Yanga inaporomoka.
Ubaya ubwela.
The bad is back unstoppable. Ubaya ubwela hauzuiliki. The return of real champion.
Bebani
The return of real champion. Yani ni kurudi kwa bingwa sahihi.
sema mnabebwa na marefa.
Mbebwa refa gani si katubeba? Refa yupi katubeba sisi? Tuhesabu mechi zao alizobebwa wao. Tuanze kuhesabu, utakaa hapa. Tukihesabu mechi Yanga alizobebwa hapa, Yanga atabaki na pointi moja tu. Tuseme tuanze kuhesabu mechi Yanga alizobebwa, Yanga anabaki na pointi hiyo moja tu. Lakini sasa tuwezi kuongea masuala ya refa kabebwa, Yanga anabebwa. Tuwezi ushamba, huo ushamba sisi tushaacha. Hatuwezi kulalamika eti refa kabebwa, Yanga kabebwa kwa sababu nini ulalamike? Au huo ni ushamba uliotukuka. Yanga wana ushamba ambao uliopita kiwango.
Wana Singida Black Stars wameshtuka na wanalalamika.
Wana haki ya kushtuka Singida. Hauwezi kumtambulisha kocha ambaye ana mkataba na timu yao. Ni jambo la kusikitisha. Yanga ni wabakaji, wanabaka makocha wa watu. Sio kitu kizuri na sio kitu cha kiunga mkono hata siku moja. Sio kitu kizuri.
Yanga wanatakiwa wajifunze. Waache mambo ya kienyeji yenyeji haya. Wasitumie nguvu zao kuzofisha hizi timu ndogo. Tunajua kweli Singida ndugu zao, lakini wafuate protocol. Unamtaka kocha Singida, fuata sheria, peleka ofa, saini umchukue. Sawa, tunajua kocha ana leseni, tunajua kocha ni mdogo, lakini si kocha anamtaka wao. Fuata protocol. Kweli kocha ana leseni, yeye ndo kocha alomchagua wao, utafanyaje? Kocha leseni hana yule. Yaani kocha kama dereva anaendesha gari alokosa leseni ndo kocha wa Yanga.
Mpya huo.
Huyo wa Yanga. Yaani Yanga amezalilika, anachukua kocha leseni hana.
Anayo
Hana leseni.
UEFA
Ana leseni ya nini ya kufundisha Makumbusho FC ndo leseni yake. Kinyenyembe FC ndo leseni yake yeye, sio kufundisha Yanga. Lipi finali bwana, leseni hana.
fainali ligi ya
Ona msikiza Ally Kamwe. Aloandika ile habari. Ally Kamwe mwenyewe huko akosea kuandika, kaandika umma, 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 kakosea kuandika taarifa kwa umma. Umma FC.
kwamba
Wanaitwa Umma FC. Umma, Umma FC. Sasa useme zote watu tubishane hapa. Mwenyewe kuandika kapagawa, atakuta kukosea, yani nataka andike huyu kocha shai kuchukua ubingwa wa dunia ndo kakosea kaandika kocha kapagawa.
Ally Kamwe
Kachachawa, yani mtu kachachafika kapagawa.
anasema shusha kolo mgongoni.
Kwa hiyo mgongoni wapi? Nesi abebwe. Kama sisi tunafaidi kubebwa, na akapande mgongoni. Sisi tunafaidi, akapande mgongoni abebwe.
Sawa bwana, taswira ya mwenendo wa ligi kuu sasa inakuwaje kutoka hapa kwenda mbele?
Ligi sisi ni kushinda mechi zetu tu. Sisi hatuangalii mtu, hatucheki na mtu. Sisi ni kushinda mechi zetu, kupiga tu hivi. Sisi ni kushinda mechi zetu, hatucheki na mtu. Sisi ni kushinda tu.
Cheki na wowote.
Hatucheki sisi. Tushacha wema, sisi tuna ubaya tu. Yaani moyo wetu sisi umejaa ubaya, hatuna wema hata siku moja. Sisi ni ubaya umejaa katika moyo. Yaani kila mwana Simba ukiangalia moyo wake umejaa ubaya. Sisi ni mamafia.
Shtuka.
Sisi mafia. Yaani sisi wale kama ushai kuonaga wale nani wale meli ya Wagiriki ndo sisi hapa. Tunakutupa katikati ya bahari. Yaani tunakubwaga katikati mapapa kibao, tunakutupa humo humo ndo sisi hapa.
Meli ya Wagiriki.
Ukija kukaa mbele tunakwambia pisha mbele. Ndo sisi hapa.
Bwana, mna furaha sana.
Furaha kubwa, yani kubwa sana, kubwa, happy. Watu hata wengine tujaenda maka.
Watu wanasema wanatengeneza propaganda hii kuwapoteza kwenye wanao.
Ipi? Propaganda kufukuza kocha. Propaganda, unaona jambo rahisi? Unaona jambo rahisi kwenye ligi, katikati ya ligi unafukuza kocha wawili. Sio jambo rahisi shehe wangu. Sio kitu rahisi.
Kwa hiyo wewe una furaha mpaka hujaenda kazini.
Kwambia mimi furaha leo sikukuu, kesho yenyewe siendi, kesho sikukuu. Yaani sisi tukio la Yanga baya kwetu sikukuu. Yanga ifanya tukio baya sisi tunaweka sikukuu. Tukio baya sisi happy birthday. Yaani chochote sisi cha Yanga kibaya sisi sikukuu.
Na mtu anasema kocha hata supu moja ya jani.
Hajanywa supu kocha yule. Hajawahi kucheza dabi Simba na Yanga, kocha kaondoka. Hajawahi kukutana na kocha wa Simba yule kumpa mkono, hajawahi, kocha kaondoka. Shughuli imeisha.
Kwa alitakiwa kutana na kocha wa supu.
Hapa madini. Mshike mkono.
Bwana Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.